Kwa tumeshamaliza kupika, tukaenda kulala. Akaniambia amka, niletee ile simu yako. Nikaenda nikachukua simu, kaanza kuniambia majina, naomba unipekulie majina yote, nikapekua. Tena akasema rudia, nikapekua majina ya tena, nikapekua simu mpaka majina yote yakaisha. Akaniuliza kuna namba moja iliyopigwa juzi iko wapi Missed Call? Nikasema mimi sijui, nimeshafuta. Sasa akasema ndo akatoka kitandani na kuchukua panga uvunguni na kuanza kunicharaza, akasema siku zako zimeisha.
Mara nyingi ni kwamba mazingira, kwanza kitu alichotumia kumkatia kilikuwa na uchafu, lakini na ule muda aliotumia mpaka anafika hospitali, ndio maana alifika tayari mkono umeshaanza kuharibika kulingana na mazingira ambayo yalimkuta wakati anakatwa lile panga, kwa sababu unakuta labda uchafu ule, mchanga, kifaa chenyewe, panga lenyewe lililotumika. Kwa wakati anafika hapa tayari kulikuwa na usaha mwingi sana, na hiyo sehemu ilikuwa imeshaanza kuharibika. Kwa ndio hiyo sehemu ambayo tulitoa, tukaacha sehemu ambayo iko vizuri na ndio tunaoifanyia kazi. Kwa hiyo tunaifanyia dressing kila siku, tunaisafisha vizuri, then nafikiri kama after 3 days atakuwa vizuri, then tunaweza kumruhusu.